Jeshi la polisi mkoani Mbeya linawashikilia jumla ya watuhumiwa wanne wakiwa na vipande 13 vya meno ya tembo katika msako mkali unaoendelea mkoani Mbeya katika wilaya ya Chunya tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya saa 2 usiku huko katika kijiji cha Lupa, kata ya Lupa, tarafa ya Kipembawe, wilaya ya Chunya. Tumemkamata mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Zungu Paulo Tinya mwenye miaka 45 pamoja na Baraka Lazaro au Timoteo, hawa wakiwa na meno ya tembo vipande vitatu bila kuwa na kibali. Hawa watu wawili walikamatwa, Zungu Paulo Tinya pamoja na Baraka Lazaro Timoteo, kamata kwenye kijiji cha. Na siku hiyo hiyo ya tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya saa 2:15 usiku huko katika loji ya Uzunguni iliyo kwenye chumba namba 13 kwenye ile loji ya Uzunguni iliyoko eneo la Sinjili, kata ya Itebe, tarafa ya Kiwanja, wilaya ya Chunya, tulimkamata Igelele Daniel mwenye miaka 42 pamoja na Nyirenda John Diamond mwenye miaka 32. Hawa ni wakazi wa kijiji cha Isangawani. Kwa wakuta wakawa na vipande 10 vya meno ya tembo. Vipande 10 vya meno ya tembo unaweza ukavikuta vimechanwa kama unavyoviona, vimekatwa. Lakini jumla ya vyote 10 hivi walikamatwa navyo hawa watu wawili. Kwa hiyo jumla inafikisha watu kuwa wanne. Kwa hiyo jumla katika vipande hivi 10 vilivyokamatwa na watu wawili pamoja na hivi vinafikisha vipande 13. Jeshi la polisi tunatoa wito, onyo kali sana kwa jamii. Wale vijana ambao bado wanajiingiza kwenye mambo ya ujangili, kufuatilia tembo na kuwaua tembo na kuchana chana hizi kwa ajili ya kujipatia fedha, sisi hatuta kuwachukua hatua kali, kwa sababu so far tuna taarifa nyingi sana za intelligence dhidi ya hawa watu wanaoendelea na shughuli hizi za uwindaji haramu, na hawa wote tunasema tutawasaka, tutawakamata, tutawafunga na watafungwa. Bahati nzuri kesi hizi ni za uhujumu uchumi. Kwa hiyo atakapokamatwa wakati wa hatiani, hawa hawana dhamana, watakwenda jela tu. Kwa hiyo tuwasi watafute shughuli nyingine badala za kufanya, waachane na hii biashara ya meno. Lakini sambamba na hilo, watu wawili wamefariki katika matukio mawili tofauti katika mkoa wetu wa Mbeya leo hii. Ni kwamba mnamo tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya saa 3:15 usiku, yani jana usiku, huko Mbalizi katika barabara kuu ya Mbeya Tunduma, pale mbele ya Ifisi tu, kuna kijana mmoja anaitwa Fred Grayson akiwa anaendesha gari ndogo namba T 219 CSU Nissan akitokea Songwe kuelekea Mbalizi. Katika harakati za kuovertake aligongana na uso kwa uso na lori namba T 838 APZ lililokuwa linatoka Mbeya kwenda Songwe na akawa amefariki dunia pale. Tunatoa wito kwa madereva kuwa waangalifu wanapokuwa barabarani, kabla ya kufanya overtake ni kuangalia kule mbele kama kuko salama ndio uweze kuovertake. Alafu overtake za usiku pia kuwa makini pia na visibility ile ya kuweza kuona mbali, kwa sababu tunaamini usiku taa zinawaka za magari, huwezi kujua umbali wa gari. Kwa marehemu alikuwa ametoka akiwa anaelekea mjini, aka overtake akaenda kutana na lile lori lilokuwa mbele yake likamtoa nje ya barabara. Na inasadikiwa marehemu Fred Grayson ni askari wa kikosi cha 44 KJ, ni askari wa jeshi la kujenga taifa. Tunatoa rai kwa madereva wote wa vyombo vya moto, operation dhidi yao inaendelea, especially bodaboda, wazingatie sheria ya kutopakia mishkaki, lakini pia kuvaa helmet. Nao bajaji wasibebe abiria kwenye kiti cha dereva na wasitumie highway toka Uyole hadi Mafiat hapa mjini kwa ajili ya magari makubwa ya transit, kwa sababu barabara yetu tumeiacha ni kwa ajili ya magari makubwa ya transit. Inayotoka Dar es Salaam amebeba kopa yana mzigo mkubwa kidogo, bajaji ndogo ndogo na bodaboda zitumie hizi barabara za pembeni kwa ajili ya usalama wao na usalama wa abiria wanaowabeba. Lakini sambamba na hilo, taarifa ya mwisho.